Matters power, residents of Baolala Township in Kilifi County held a peaceful demonstration to protest an alleged failure by the Kenya Power Company to solve a month-long power blackout. The residents barricaded the Malindi Sala Gate Road that leads to the Tsavo East National Park at the Baolala Junction, disrupting transport for about 2 hours. Tourists coming from the national park were caught in the midday protest, even as the affected residents complained that they had incurred huge losses as their businesses had been affected by the lack of electricity since December 17th last year, when the only transformer serving the township became faulty and was taken for repairs by the Kenya Power personnel. They called on the utility firm to install a new transformer.
Mpaka sasa tumekuwa hatuna umeme katika hili eneo. Kutoka huko hiyo time stima imeenda mpaka sasa, biashara zetu hazifanyi, ni wenye nyumba wanataka biashara zenyewe ni za mikopo, tunataka tulipe mikopo. Tutalipa nini mikopo yetu kama stima hakuna?
Biashara yangu ni hardware, niko na machines ambazo ziko pale ambazo zinatumia moto. Mwezi mmoja sijafanya kazi, mbao zinalala tu hapa, wateja wanakuja wanataka kurandiwa, wanataka kupasuliwa, hata sina la kusema.
Biashara yangu imeharibika, haiendi kwa sababu ya stima. Stima imeaffect hapa Baolala mpaka kule tunatumia transformer ya pale Langobaya Secondary. Hata pale Langobaya Secondary sasa toka shule ifunguliwe, masomo hayaendi kwa sababu kuna computer lessons haziendi, labu hakuwezi enda kwa sababu ya stima.
Wanafunzi wanapata shida, hawezi soma nyumbani. Cyber hazifanyi, we cannot print our documents from school.
Waambie.
So we are pleading about Kenya Power. It's the right time sahi mrudishe stima.
Hawa watu wa Kenya Power hawa watuletee hata kama ni Kenya, hata kama ni transformer kama mbili tatu hivi. Hii moja ikichapa, hii nyingine inaweza kutusafu hapa Baolala.
All right, now let's